Pili kwako Mheshimiwa Rais ni ya sisi machinga hapa Mbeya mjini. Mheshimiwa Rais, nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kazi nzuri anayoifanya hapa jijini Mbeya, lakini mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Lakini sisi machinga tumepata changamoto kidogo. Tunaomba Mheshimiwa Rais useme neno, kwa kuwa uko hapa nasi tutapona. Mheshimiwa Rais, tunaomba ikikupendeza uturuhusu tutumie eneo la Mbeya Airport ambayo kwa sasa haitumiki, ili lile eneo sisi machinga tuweze kukaa pale tufanye biashara yetu kwa utulivu, na hatutasita kuingia mikataba na serikali ili wakati itakapohitaji ile eneo iweze kulichukua. Tunakuomba sana Mheshimiwa Rais, leo umekuja kwetu useme neno nasi tupone.
Na mimi siku zote katika maisha yangu nimekuwa nikiwatetea sana wamachinga katika nchi yote, kwa sababu ninajua nisipowatetea watafukuzwa nje ya mji. Na biashara ya machinga huwezi ukaifanizia shambani, hakuna wanunuzi kule shambani. Miji hii ni ya Watanzania wote, uwe tajiri uwe maskini, ni haki ya Watanzania hawa kufanya biashara, ikiwa pamoja na wamachinga. Ninatambua changamoto za wamachinga wa Mbeya, na nataka niwaeleze ndugu zangu, kabla sijaja hapa ninazifahamu. Mkuu wa mkoa amekuwa akieleza sana, pamoja na hatua anazozichukua, lakini pia anawapenda. Spika naye, naibu spika naye anazungumza hivyo, wote wanazungumza, viongozi wa hapa, hata mbunge wa viti maalum. Sasa ukishaombwa namna hiyo, ukaombwa mpaka na naibu spika, tena mwanamama, alafu mkuu wa mkoa naye akaomba, mbunge wa viti maalum naye akachomekea. Sina ujanja, nasema sina ujanja. Sasa mnataka nitamke ndugu zangu? Sasa si ndio nimeshamaliza, mnataka nitamke nini? Kwa hiyo, kwa sababu ninyi wananchi wa Mbeya, mkiwepo ninyi wa machinga, ndio mlinifanya mimi niwe kiongozi wenu. Na nimeshasema uongozi ni utumishi. Mimi ni mtumishi wenu. Mnahitaji mahali pa kufanyia biashara na mnataka mahali ambapo ni mjini, kwa sababu ukienda huko mnawaita wapi huko gerezani, mnahitaje kule nane nane, sijui ni kilomita 8 kutoka mjini, ni kilomita ngapi? Ni kilomita, kumbe ni jirani tu hapa. Lakini hilo haina tatizo. Watu wanaotaka kufanya nane nane wakafanye, lakini pia hili liliokuwa eneo kama alivyoomba Mheshimiwa Tulia la uwanja wa ndege wa Mbeya ambao najua una zaidi ya kilomita 15, lina hekta zaidi ya 5, lakini heka zaidi ya 15 au 20.
Ni hekta 50.
Hekta 50. Hekta 50. Labda hekta 5. Lakini liwe hekta ngapi? Uongozi wa mkoa uko hapa. Hilo eneo basi, waziri, sijakuuliza waziri wa ujenzi na kadhalika, lakini kwa sababu mlinipa madaraka, si ninasema tu. Utakwenda kumweleza waziri wa ujenzi tunalibadilisha matumizi hapa hapa leo siku ya Muungano. Hilo eneo viongozi wa mkoa wa Mbeya Mliandae vizuri. Hilo ndio litakuwa eneo la wamachinga wa Mbeya. Lakini wamachinga wa Mbeya hamuwezi mkalipeleka eneo ambalo halina mvuto. Lazima muweke kituo cha magari humo humo ndani ili kusudi wafanye biashara. Lakini pia kama patakuwa na eneo lingine lililobaki, mlitumie kwa ajili ya kuanzisha masoko. Ninajua hapa Mbeya hamjaanzisha soko la dhahabu. Ni lazima muwe na jengo. Wenzenu Geita wamefanya. Ninashangaa kwa nini ninyi hamjawa na soko la dhahabu. Tunataka hilo eneo sasa ambalo nimelibadilisha matumizi yake. Kaeni tu. Nimelibadilisha matumizi yake kutoka uwanja wa ndege kwenda kwenye machinga. Halafu niwaone msiende huko. Unajua lazima tuambizane tu ukweli. Hilo ni mali ya serikali, tumeamua kuiacha. Ila najua kuna majani yapo sasa hivi. Ni lazima uongozi wa mkoa na manispaa mtengeneze mazingira ya kufanya biashara pale, pawepo na vyoo, mpeleke na maji, kwa sababu machinga atakapozunguka atapata kiu. Lakini ikiwezekana, kwa sababu ni eneo kubwa, tumieni pia hata kama ni kituo cha daradara, lakini hata kama ni kituo cha mabasi, ilivyo vijana hawa wa machinga waweze kufanya biashara zao, na watakapokuwa kule wakishavaa vile vibeji vya 20,000 msiwadai hata senti 5. Wamachinga oye!
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.